Binadamu hupenda kuishi sehemu kwenye mazingira mazuri ambapo ataweza kupata mahitaji yote muhimu, lakini watu hao wanaishi sehemu hatarishi sana, ambapo inakadiriwa watu 2000 hupoteza maisha yao kila mwaka. Subscribe ili usipitwe na simulizi ambazo zinafuata. Enjoy. Oymyakon, Russia. Oymyakon ni eneo ambalo lina baridi kali sana ambayo inafika sentigredi 750, lakini watu wa hapo wanaishi bila kujali barafu na baridi kali, na watu wa hapo huvaa masweta mazito ili kujikinga na baridi. Eneo hilo ni baridi sana, hata mbegu haiwezi kuota. Sasa unaekaa Moshi unasema kuna baridi, nenda Oymyakon ukajionee. Danakil. Hili ni jangwa linalopatikana Afrika Mashariki. Ni hatari sana kuishi katika jangwa hilo. Jangwa hilo linapatikana Ethiopia na Eritrea. Jangwa hili ni hatari maana kuna joto kali ambalo hufika nyuzi joto 50 kipindi cha mchana na kufanya kuwa sehemu hatari kwa binadamu kuishi katika jangwa hili. Pia inasemekana katika jangwa hili la Danakil kuna majangili ambao huteka mali za watu ambao hupita katika jangwa hilo. Hakika jangwa la Danakil ni hatari. Hichi ni kisiwa ambacho kina nyoka wengi, nyoka ambao wana sumu kali, na ndiyo maana ni hatari kuishi binadamu katika kisiwa hicho. Serikali ya Brazil imeruhusu watalii kwenda kutalii katika kisiwa hicho, japo ni hatari sana. Kama we una moyo, katalii. Syria ni vigumu kuishi maana ni nchi ambayo haina amani. Kumekuwa na vita mbalimbali ambazo zimekuwa zikipelekea vifo na kuharibika kwa miundombinu kama vile hospitali, shule, na pia vita hizo zimekuwa zikipigana baina ya serikali na majambazi. Vita hivyo vilisababishwa na machafuzi ya kisiasa ambapo yalitokea mwaka 2011. Hii ni nchi hatari sana kwa kuishi. Katika kisiwa cha Sentinel panapatikana binadamu ambao wanaishi hawajui lolote kuhusu teknolojia na sayansi ambayo sisi tunaifahamu. Watu hao huishi katika misitu inayozunguka kisiwa hicho, na huko hula wanyama pori kama vile panya, nyoka na kadhalika. Kisiwa hicho kiligunduliwa na wanasayansi ambao walikuwa wakipita katika eneo hilo. Hakika ni ajabu sana. Guatemala ni mji mdogo ambao umekuwa ukikumbwa na matatizo mbalimbali kama vile majanga kiasili na uhalifu. Mji huu unapatikana Amerika Kusini. Majanga kiasili ambayo hutokea katika mji huu ni kama matetemeko ya ardhi, mlipuko wa volkano na mafuriko. Watu wengi wamepoteza maisha yao kwa majanga hayo. Mji huu unakadiriwa kuwa na watu zaidi ya milioni 60, na ndiyo maana kumekuwa na wimbi kubwa la uhalifu katika mji huu. Alagoas, Brazil. Nchi hii ya Alagoas inapatikana katika bara la Brazil. Ni nchi ambayo imekuwa na kiwango kikubwa cha uhalifu, ambapo inaongoza kuwa na idadi kubwa ya wezi na majambazi. Katika sehemu hii hakuna amani, maana lazima ukutane na vikwazo ukiwa njiani. Katika nchi hii ni ngumu kuishi kama hujazoea mikiki ya hapa na pale.
Mlango wa kuzimu. Eneo hili limepewa jina hili kutokana na mandhari ya eneo hili lilivyo. Kumekuwa na moto ambao umekuwa ukiwaka humo bila ya kuzima, na eneo hilo moto umekuwa ukiwaka kwa miaka 50 tangu eneo hilo ligunduliwe, na eneo hilo linapatikana katikati ya jangwa. Haya ni maajabu ya dunia. Kwa leo tuishie hapa. Matukio ni mengi. Hakikisha una subscribe na kulike video hii ili usipitwe na matukio yanayofuata.